Nyanzaga Gold Project. When we announced the Cabinet approval of the special mining license in June and subsequent offer to grant last week, we received hundreds of phone calls, texts and emails from all over the world, congratulating not just the company, but Tanzania. The message that this sent to the world was a powerful one. It said, Karibu sana, Tanzania is open for business. A pivotal milestone for the country and one we should all be very proud of this achievement. We welcome the government of Tanzania as a founding shareholder and joint venture partner in the newly formed Sotta Mining Corporation. This new partnership embraces the 2017 mining legislation and regulation and delivers to the people of Tanzania through the government's free carried interest a significant shareholding in Sotta Mining Corporation Limited, the holder of the special mining license, and direct participation in the Nyanzaga Gold Project. Not only is this a day dawn of a new mine, but also the start of a new partnership characterized by openness and transparency. At OreCorp, we pride ourselves on this. We listen, we work together for the benefit of all of our stakeholders, both the local people of Sengerema District and the people of the Tanzanian nation. We also understand the grievances of the past, and we plan to deliver a brighter future, one which we can all share and prosper from. We believe the agreements that we signed today reflect our partnership as we build and operate Nyanzaga together. Our joint venture must be focused on this success and a partnership to deliver a long-life mining operation and sustainable opportunities for all. To this end, the Tanzanian people will be represented at board level in Sotta Mining Corporation and will have a direct input into the company. The government of Tanzania and OreCorp, through Sotta Mining Corporation, will be working towards a common goal of delivering Tanzania its first new large-scale gold mine in over 15 years. Nyanzaga will also be the first large-scale mine in Sengerema District in the Mwanza region. By working together, the project is anticipated to produce over 200,000 ounces or 6 tons of gold every year for over a decade. It is expected to generate over 1,000 jobs directly and thousands more indirectly. And if the gold price continues around today's prices, it will deliver many millions of dollars annually in taxes and royalties to the government and people of Tanzania. We are confident that today is the start for Nyanzaga, and with that, another large-scale gold mines in Tanzania. This initial life will be significantly extended through further work and discovery. To make this all happen, OreCorp will be making a significant investment into the construction of the mine and associated processing plant at Nyanzaga. With the grant of the special mining license today, work will continue to complete the definitive study. Running concurrently with this study, the initial phases of the resettlement action plan have commenced. Project financing will then follow, construction, and ultimately gold production. In summary, much work has been done by OreCorp, but much remains to be done to build this major new gold mine. This is the final leg of a long journey for Nyanzaga from its original discovery to ultimately gold production, and one that includes the Tanzanian people as a shareholder. This is the dawn of a new beginning in the mining industry and one of great significance for Tanzania and OreCorp as we work together for the common goals and a fair distribution of economic benefit for all. We would like to express our sincerest thanks to Her Excellency, the Cabinet of Ministers, the Government of Tanzania, Honorable Minister Biteko, Professor Msanjila, the Regional Commissioner of Mwanza, Geita and District Commissioners of Sengerema and Nyang'hwale, the government negotiating team, all stakeholders, and above all, the people of Tanzania for allowing us this opportunity. Asante sana.
Matthew Yates, hebu naomba tupige makofi mpaka Matthew Yates na wenzake kule Australia wajue kwamba sisi tumemsikia kwenye shughuli yake hii, kwenye ujumbe wake aliotoa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa naomba nimkaribishe Katibu Mkuu wa Wizara yetu ya Madini, Profesa Simon Msanjila aje atoe maelezo sasa kuhusu mradi huu wa Nyanzaga. Naomba tumpe afya ya makofi anapokuja kuchukua nafasi yake.
Wa kampuni ya PRNG ambaye amesafiri kutoka Uingereza yupo. Ikikupendeza, Ni mruhusu mwenyekiti wa PRNG aweze kusalimia kwa dakika 2. Chairman for PRNG, please, you're welcome.
Thank you. Your Excellency, President Samia Suluhu Hassan, Honourable Kassim Majaliwa, Honourable Chief Secretary, Honourable Doto Biteko, Honourable Professor Shukurani Manya, Honourable Professor Kabuti, Honourable Ministers and Deputy Ministers. To all those that have travelled many hours through the night in some instances to arrive here today, led by the Honourable Mr. Philip Mulugo, Member of Parliament for the Songwe region, other distinguished guests, ladies and gentlemen. As Chair of Peak Resources, Peak Rare Earths, and a Director of PRNG Minerals, I am delighted to be invited here today to make a few remarks about the Ngualla project. PRNG Minerals is a proudly Tanzanian company. With me today are members of our team, including Ismail Dewani, Peak's Country Manager, Mary Duncan, Head of our Community and Environment Team, and the Honourable Abdullah Mwinyi, Rare Earths. While PRNG Minerals' head office is located in Dodoma, our heart is centred in the Ngualla community, where, in addition to providing local employment, we also support a range of community activities, including the construction of classrooms and teachers' accommodation, the funding of medical clinics, the construction of clean water bores for community use, and the sponsoring of sporting and cultural events. I would like to give special acknowledgement and thanks to the members of our community that have travelled so far to be here today. Thank you. I am pleased to say to you all that PRNG Minerals and the government have made significant progress towards finalising a framework agreement. I would like to thank in particular the Honourable Doto Biteko and his team for the constructive and open approach to our negotiations. I welcome the Honourable Minister's comments in relation to PRNG Minerals, and I look forward to finalising our discussions very soon. I'd like to take a moment to share our vision for the Ngualla project. The Ngualla project is a world-class rare earth development located near the Ngualla village, approximately 150 kilometres from the city of Mbeya in the Songwe region. The Ngualla project will position Tanzania as one of the largest producers of rare earths outside of China. Rare earths are the key elements in high-strength permanent magnets that are used in the production of electric vehicles and wind turbines. Accordingly, the Ngualla project means initiatives. Together with the other projects represented here today, Tanzania is establishing itself as a global leader in the production of future-facing minerals that are critical to the ongoing efforts to limit the impact of climate change. The Ngualla project will deliver over US 200 million or 500 billion Tanzanian shillings of direct foreign investment into Tanzania and will create around 600 direct and 3,000 indirect jobs for Tanzanians during construction. It will also provide the government of Tanzania with a substantial source of revenue over the 28-year life of the project in the form of corporate and indirect taxes, royalties and dividends. During its life, the project is expected to generate over US 2.6 billion or 6 trillion Tanzanian shillings of revenue for the government. Importantly, once executed, PRNG Minerals Framework Agreement will also further enhance Tanzania's profile as an attractive jurisdiction for international investment. It will further raise global awareness around the opportunities for international cooperation in the Tanzanian mining sector and highlight the supportive policies of the Tanzanian government that will ultimately underpin greater levels of foreign investment. Our warm appreciation and sincere gratitude to Your Excellency, President Samia Suluhu Hassan, and the government that you lead for your ongoing support, your ongoing and strong support for the Ngualla project. I also know that the people here today from Ngualla appreciate your support and share in your vision for making the Ngualla project a reality. I would also like to thank members of Your Excellency's Cabinet, including the Honourable Minister for Minerals, Doto Biteko, the Honourable Deputy Minister for Minerals, the Permanent Secretary for Minerals, the Chairman and members of the Mining Commission, the Honourable Member of Parliament for the Songwe Province, the Regional Commissioner for Songwe Region, the District Commissioners of the Songwe Region, and all of the many other officials that have supported PRNG Minerals' journey so far. Ultimately, however, PRNG Minerals cannot succeed in its goal if we do not faithfully serve the people of Tanzania. And I would like to extend my deep gratitude to the Ngualla community for their belief and vision for the project. Without the support of the local community, we would not be standing here today. In partnership with you, our local community, and the Tanzanian government, we are making steady progress towards achieving our shared ambition of bringing the Ngualla Rare Earth Project to life. We are all looking forward to finalising our framework agreement and working together with the Tanzanian government as our partner to jointly develop the Ngualla project and deliver lasting benefits to the people of Tanzania. Thank you.
Mheshimiwa Rais, awali yote napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na fursa ya kujumuika pamoja kwenye hafla hii ya utiaji saini mikataba ya ubia kati ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kampuni zinazowekeza katika sekta ya madini. Mheshimiwa Rais, kwa namna ya pekee tunashukuru sana kwa kuacha majukumu yako na kukubali kuwa mgeni rasmi katika hafla hii ya utiaji saini mikataba ya kuendesha uchimbaji wa madini kwa ubia baina ya serikali na kampuni za uchimbaji madini. Tunashukuru pia kwa uongozi wako makini na thabiti katika kuhakikisha rasilimali madini zilizoko nchini zinachimbwa na kuleta manufaa kwa taifa letu. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, serikali unayoiongoza kupitia miongozo na maelekezo mbalimbali imeweka kipaumbele katika kuhakikisha inavutia wawekezaji wa ndani na nje ya nchi yetu kwa kuboresha mazingira ya uwekezaji katika sekta zote ikiwemo sekta ya madini. Mikataba itakayotiwa saini hii leo itahusisha kampuni mbili mpya za uchimbaji wa kati wa madini ya kinywe, yani graphite ya kule Mahenge na heavy mineral sand ambayo iko Kigamboni, ambazo taarifa zake zitawasilishwa hapa na Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi, Waziri wa Katiba na Sheria na mwenyekiti wa timu ya majadiliano. Pia kutasainiwa leseni moja mpya ya uchimbaji mkubwa wa madini ya dhahabu, mgodi ambao utakuwa Sengerema mkoani Mwanza. Na pia kutasainiwa mkataba na WDL, mgodi ambao unaendelea na uchimbaji wa almasi kule Mwadui, Shinyanga. Mheshimiwa Rais, nimesimama hapa kuwasilisha taarifa fupi kuhusiana na mkataba kati ya serikali na kampuni ya Nyanzaga Mine Limited kwa ajili ya uanzishaji wa mgodi wa uchimbaji mkubwa wa madini ya dhahabu katika Nyanzaga. Ilifanya utafiti wa madini kwenye eneo la leseni namba PL 4830 ya mwaka 2007 kuanzia mwaka 2007 na kukamilika utafiti huo mwaka 2017. Baada ya kukamilisha utafiti huo, kampuni ya Nyanzaga iliwasilisha ombi la kupatiwa leseni ya uchimbaji mkubwa wa madini ya dhahabu kwenye eneo hilo na kukidhi vigezo vyote. Mheshimiwa Rais, kwa kuzingatia matakwa ya sheria, serikali na kampuni ya Nyanzaga walifanya majadiliano na kufikia mwafaka ambao unatupelekea hatua ya kusaini mkataba wa kuunda kampuni ya ubia leo. Aidha, siku ya leo Mheshimiwa Rais, pia utashuhudia kutolewa kwa leseni ya uchimbaji mkubwa wa madini ya dhahabu kwa kampuni hiyo ya ubia. Mheshimiwa Rais, mchakato wa majadiliano ulikuwa katika hatua tatu. Hatua ya kwanza ilihusisha majadiliano ya kitaalamu kuhusu namna ya uchimbaji, uchenjuaji na namna biashara itakayofanyika kwa ujumla wake. Kamati ya majadiliano ya hatua ya kwanza, mwenyekiti alikuwa Mheshimiwa Dr. Leonard Chamuriho. Nafikiri nilimuona mahali. Mheshimiwa Rais, awamu ya pili ya majadiliano ilihusisha muundo wa kampuni ya ubia, Muundo wa uendeshaji wa kampuni hiyo na ushiriki wa serikali katika uendeshaji wa kampuni hiyo, hususan nafasi za juu za uongozi. Mheshimiwa Rais, serikali itashiriki kikamilifu kwenye uendeshaji wa shughuli za mgodi huu, kwani kwenye kampuni ya ubia serikali itateua wajumbe wawili wa bodi kati ya 6. Aidha, katika uteuzi wa mwenyekiti wa bodi, mwekezaji atatoa mapendekezo na serikali itakuwa na mamlaka ya kutoa kibali, yani approval, au kutotoa. Mkuu wa uendeshaji au mkuu wa utawala na rasilimali, serikali itapewa nafasi moja ya kuteua, na nafasi ya pili itakuwa kati ya mkuu wa manunuzi au mkuu wa fedha. Nafasi tatu za juu zitakazobaki zitajazwa kwa njia ya ushindani, na hivyo tunawaomba Watanzania kuchangamkia fursa hiyo. Nafasi zote zilizobaki za kitaalamu na zisizo za kitaalamu mujibu wa sheria na kanuni za nchi, hasa local content. Mheshimiwa Mwenyekiti, majadiliano haya ya awamu ya pili yalikuwa ya chini ya mwenyekiti ambayo nilikuwa mimi mwenyewe. Mheshimiwa Rais, awamu ya tatu ilihusisha majadiliano kuhusu masuala ya kisheria na uandaaji wa nyaraka na mikataba inayosainiwa leo. Awamu hii iliongozwa na mwenyekiti ambaye alikuwa Profesa Sifuni Mchome, Katibu Mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria. Ninawashukuru sana na kuwapongeza wajumbe wote wa kamati katika awamu zote tatu kwa kukamilisha kazi hii, na pia niwashukuru Secretariat ambayo iliongozwa na mwenyekiti ambaye ni Njore, ambaye ni CPD. Mheshimiwa Rais, katika mgodi huu manufaa tarajiwa ni mengi sana. Naomba nitaje machache. Mgodi huu katika kipindi chake cha uendeshaji cha miaka 15 unatarajia kuzalisha kilo 6,000 za dhahabu. Pia unatarajia kuleta ajira 1,000 za moja kwa moja kwa Watanzania na nyingine nyingi zaidi ya hizo ambazo zitakuwa si za moja kwa moja.